Ni kweli, hata hajakudanganya. Na sasa babu yako amerudi na amekasirika sana.
Amerudi?
Ndiyo, amerudi.
Anaanzaje kurudi wakati alishafariki miaka 10 iliyopita? Na kwa nini amekasirika?
Kukasirika kwake mpaka leo fimbo yake hajakabidhiwa mlisi wake. Kilichomkasirisha zaidi ni kuzikwa na fimbo yake wakati alishamwacha mlisi wa kurithi fimbo yake.
Sasa kwa nini hamkumpa huyo mtu aliyechaguliwa ili babu awe na amani huko alipo, kuliko kusababisha fimbo yake kutembea kila kitongoji? Wewe huoni kwamba amani inatoweka?
Tunafanya taratibu hiyo, ila mlisi wake ni wewe, na ndio maana ile fimbo imekuzunguka zaidi ya mara tano. Muda ukifika uwe tayari kuipokea mwanangu.
Nini? Hapana. Itawezekana vipi mimi niwe mrithi wake? Na mjomba je? Jesi ndo mtoto wake? Mama, utakuwa umekosea. Kwanza mimi sio shujaa na mwenye nguvu kama yeye.
Sijakosea. Kuhusu mjomba wako, fimbo haimuhusu, na yeye ndiye aliyesababisha babu yako azikwe na fimbo yake baada ya kujua wewe ndio mlisi. Kwa hiyo jiandae, ushujaa utakuja baada ya kumiliki fimbo ya babu yako.
Habari yako?
Nzuri.
Mbona umekaa peke yako na unaonekana kama una tatizo?
Nimeamua tu.
Kweli huna tatizo? Mimi nakujua vizuri. Hebu niambie, shida ni nini? Ninaweza kukusaidia hata kwa mawazo.
Fimbo.
Fimbo? Unaweza kuniambia na umeiona?
Ndiyo, nimeiona. Kwani hata wewe pia umeiona?
Ndiyo, nimeiona.
Mungu wangu. Ina maana mama atakuwa yuko sahihi?
Yuko sahihi kivipi? Mbona sijakuelewa?
Utanielewa tu. Hiyo fimbo uliyoiona ni fimbo ya mzee Mamba na inatafuta mrithi wake, ila tayari imeshapatikana. Mama ameniambia ni mimi. Ila kinachonishangaza, kwa nini niwe mimi wakati mjomba yupo na ndiye shujaa aliyebaki Mmawa hii? Shakila, nini nifanye?
Hilo ni jambo zito. Cha kushauri, tuliza akili, maana nasikia babu yako alikuwa ni mtetezi wa amani. Ni vizuri ukifuata nyayo zake alipokanyaga yeye na ukanyage. Pia uendeleze alichokiacha. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa umekutwa na masaibu gani? Na inashangaza kwa nini uko hapa wakati leo asubuhi ulikuwa katika hali mbaya sana.
Selengo, ni maswaibu tu ya dunia. Kichwa changu hakiko sawa kabisa. Nahisi nimebeba mzigo mzito wa misumari, wakati huo kichwani sina hata alama ya nyoka.
Oh. Maisha ndivyo yalivyo. Na siku hazifanani. Na matatizo ni kawaida tu kwa binadamu. Kwa hiyo haina haja ya kuwaza sana. Tutapasua tu kichwa bure.
Azizi, wewe hujui nini mimi nawaza. Leti kama ungejua ungenipa pole kabisa. Hivi mimi kweli natakiwa niwe mrithi wa
Mrithi wa mkoba Maoka?
Hapana. Natakiwa niwe mrithi wa fimbo ya babu mzee Mamba. Na hiko ndicho kinachoniumiza kichwa.
Sasa hapo kibaya kipi? Au utaishi mpaka lini?
Wewe acha kumshauri ujinga mwenzio. Tatizo sio kukubali. Tatizo ni kidume kimoja tu hapa kijijini. Je, kitakuwa tayari mtoto mdogo kama huyu amiliki fimbo ya utawala?
Kidume kimoja?
Ndio.
Ni kidume gani hicho?
Mjomba. Mjomba ndio tatizo. Ananifanya nakosa amani kabisa.
Au una haja ya kuwaza kuhusu yeye? Kwani wewe ndio chaguo hiyo fimbo? Mimi na imani nitakulinda popote uendapo. Kwa hiyo wewe achana naye. Fuata ulichoagizwa.
Ni kweli? Ah jamani, muda unazidi kwenda. Hebu tuchoteni maji turudi.
Hili swala haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Ana nini huyu panya mdogo? Eti shujaa. Shujaa ashawahi kupambana au kuata simba? Sawa, simba mbali. Ngedere je? Hili swala ni ngumu. Itamwagika damu hapa.
Utake atapewa, usitake atapewa. Na hilo unaotaka kulifanya unarudia la miaka ya nyuma. Ulisababisha maafa makubwa sana kwa kutaka kurithi fimbo ya baba yetu kiulazima mzee Mamba. Tamko limeshatoka, lazima iwe hivi.
Mama, mshauri. Mimi naogopa. Naogopa sana. Ila kama tamko limeshatoka, sina budi. Nitapambana.
Aya! Utapambana?
Ndiyo, nitapambana. Ili kutetea amani ya kijiji chetu cha Mawa.
Funga bakuli lako wewe. Unathubutu kufunua mdomo wako mbele yangu? Au unadhania mambo rahisi rahisi?
Uongozi wako ni wa mabavu. Huyu kijana ndiye mteule. Ulisababisha mambo makubwa sana. Hadi nuru haikutushukia. Visima vilikauka, mazao yalipotea. Sasa basi, tumechoka. Tunahitaji mawa ya mzee Mamba.
Heshima yako ni kama kitu cha muhimu.
Haya, kulikoni? Mbona umerudi umenyongea? Nilichokutuma hujapata?
Nimepata ila mtawala.
Mtawala? Mtawala mfanyaje?
Wakati narudi nimekutana na mtawala akiwa amekasirika. Nimejaribu kumpa heshima yake lakini amenipiga kofi na kuniumiza bega.
Oh, mwanangu. Pole. Hebu njoo hapa nikuone. Njoo. Pole. Pole, jikaze basi. Jikaze nikunyooshe basi huko.
Nimeitikia wito wako kiongozi wangu.
Asante sana mshauri wangu, ila nataka unisaidie jambo moja. Nataka tumkamate Kasikasi na tumkate kichwa chake.
Nimekusaidia mengi sana, lakini kwa hili sitoweza kulifanya.
Unasemaje?
Sitoweza kulifanya kwa hili ulioniambia.
Kumbe nao umeshakuwa miongoni mwao, si ndio? Sawa. Naomba uondoke mbele yangu kabla sijakugeuza uwanja wa mapambano sasa hivi. Toka! Toka!
Mama. Mama. Nini shida? Mbona umetoka kwa furaha unarudi kwa kuinamisha kichwa chini?
Kweli mwanangu, duniani kuna mambo mengi. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama swala hili litawezekana. Lakini leo limewezekana, na kweli limewezekana.
Mama, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Tuliendeshwa kimabavu toka mzee Mamba alivyofariki. Ila kwa sasa hivi tumepata utawala mpya, nadhani mambo yote yatakuwa mazuri.
Utawala mpya? Kivipi? Hebu niambie kitu nikakuelewa. Sio kunizungusha zungusha.
Kuhusu ile fimbo, kumbe ilikuwa inatafuta mmiliki wake, lakini sasa imempata. Kwa hiyo sasa hivi mambo yote ni sawa. Mavuno yatakuwa mengi kama zamani, na visima vitakuwa vinajaa maji, na mvua zitanyesha kila wakati.
Mama bwana, kuna mtawala zaidi ya wa sasa? Sawa. Na ni nani huyo atakayeweza kumvua madaraka?
Ni Kasikasi. Ila kwa sasa tusiongee mengi, tusubiri tujionee yatakayojiri muda si mrefu.
Ni Kasikasi? Aya, tusubiri tuone. Itawezekana kweli kumtoa madarakani? Maana ni mkatili kweli yani. Hata Mungu hapendi. Sawa, tuone panya na tembo nani zaidi.
Wako mtawala kijiji cha Mmawa.
Salama. Silitaki hilo jina. Mimi ni Kasikasi, nitaendelea kuwa Kasikasi.
Kijiji kizima habari zimetapakaa kuwa ni mtawala wa kijiji cha Mmawa na ni chaguo la mzee Mamba. Kwa hiyo lazima tukupe heshima yako. Pindi utakapotawaza na kusimikwa rasmi kwenye kiti cha enzi, basi kijijini kwetu kutakuwa na amani sana na hakutakuwa na utawala wa mabavu tena. Mimi nikutakie kila la heri, maana mjomba wako aliwinda sana fimbo ya utawala, lakini imeshindikana kabisa, imekuangukia wewe. Na imani utakuwa tayari kwa lolote pindi utakapotawazwa kuwa mtawala.
Ni kweli uyasemayo, lakini mimi naogopa. Naogopa sana kupambana na mjomba wangu, kiongozi katili asiyejua thamani na heshima ya watu wake. Ila na imani mzimu wa mzee Mamba utakuwa pamoja na mimi.
Naam, utawala wako utakuwa utawala bora kama mzee Mamba wenyewe, wenye utetezi na kudumisha mila na desturi za kijiji hichi. Ni imani yangu pia kuwa utaunganisha tena vijiji kushirikiana na sisi wanamawa kama hizi za utawala wa babu.
Tazama. Tazama pale. Ule ni mzimu wa mzee Mamba. Unaashiria uko pamoja na mimi. Sawa.
Nimewaita mnisaidie jambo, maana kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Ni jambo gani?
Mnisaidie kupanga siku na tarehe ya kumsimika mwanangu Kasikasi kuwa mtawala, ili babu yake mzee Mamba awe na amani huko aliko.
Ni kweli kawaida tambiko kufanyika katikati ya mwezi na siku ya Jumapili.
Ni kweli anayosema mshauri, na tufanye hima na iwe katikati ya mwezi huu. Jumapili ya kesho kutwa ndiyo itakuwa siku ya katikati ya mwezi.
Sawa, naomba tufanye hima kwa jambo hili.
Sawa, limepita hiyo.
Asante, nashukuru.
Kwa kijiji chetu, yaani kama ndoto.
Sio ndoto sisemi. Hata mimi nimesikia. Tena muda si mrefu anakabidhiwa fimbo ya utawala na kijiji chetu kitakuwa na amani kabisa.
Yaani kama namuona vile mtawala mjomba wake atakavyopandisha moli kama Masai kabiwa ng'ombe zake. Haya, tuone.
Wewe nawe hivi unadhani ataweza kumzuia Kasikasi asipewe fimbo ya utawala?
Haya, ya Kaisari tumwachie Kaisari. Uko shogangu.
Nimeitikia wito wako.
Tawala kijiji hiki cha Mmawa. Nataka nikuagize. Nataka uniletee kichwa cha Kasikasi masaa mawili baadaye.
Sawa mtawala.
Siku si nyingi utakwenda kukabidhiwa urithi wa fimbo ya babu yako. Fimbo hiyo ni jicho na uhai katika kijiji. Ndio maana mjomba wako anailinda usiku na mchana. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kufuata masharti na vigezo vya fimbo hiyo, sawa?
Sawa, ila sijajua masharti ya fimbo hiyo. Ni vyema ungeniambia mapema ili nisije kuleta maafa kwenye kijiji. Najua ulikuwa enzi ya uhai.
Haswa mimi ndiye mshauri wa kijiji hiki. Tangu afe baba yangu nimeona mengi sana katika utawala wa babu yako. Sharti ya fimbo hiyo ni kuenzi na kudumisha mila na desturi katika kijiji hiki. Pia usiwe mbaguzi. Ukifanya haya, kijiji kitakuwa na amani na utulivu.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini asingekabidhiwa mjomba wangu? Maana yeye ni mwerevu, japo ana mapungufu mawili matatu. Mkimkabidhi yeye atajirekebisha, lakini sio mimi. Kwanza umri wangu mdogo, nitawezaje kumiliki koo kubwa kama hii?
Naogopa kuingia vitani na mjomba wangu.
Hizo sio sababu za msingi. Ingekuwa kujirekebisha angejirekebisha tangu enzi za baba yake. Mjomba wako ana roho mbaya sana. Hawezi kuenzi wala kurithi fimbo ya babu yako. Katika utawala wake wote ulikuwa ni vuru vuru, kila kukicha fadhili ya jana. Sasa basi, wewe ndio utaenda kuokoa kijiji.
Sawa, nitafanya inavyostahili ili niweze kukiokoa kijiji changu. Sawa?
Ah, salimie.
Ah, asante.
Karibu.
Naona umekuwa msaliti kwangu, si ndio? Sasa nakupa taarifa, hicho kipanya chenu hakitafika popote. Na hapa nishamtuma kijana wangu akaniletee kichwa cha Kasikasi. Na mimi nitakuwa mlisi wa kiti cha enzi pamoja na fimbo ya marehemu baba yangu Mzee Mamba. Mimi ndo mjomba. Ni mimi.
Samahani mtawala, kwa kuwa nimeshindwa kutimiza ahadi yako. Maana wakati naenda kumvamia tu yule mtu, ukatokea mwanga mkali na ghafla ikatokea fimbo na kuanza kuniadhibu. Kwa bwana nikimbie kuja kukupa taarifa. Naomba uniadhibu mkuu.
Unajua, kwanza umenishangaza sana. Yaani nimekutuma kikazi kidogo dogo tu unashindwa kufanya. Yaani kukata kichwa cha yule panya mdogo mdogo imekushinda. Je, ningekwambia kaniletee maini mafirigisi yaliyokuwa ndani ya tumbo lake, ungeweza wewe?
Mbona vitu vya maajabu.
Yaani kwa kuwa umeshindwa kuifanya kazi yangu niliyokuagiza, naomba uondoke mbele ya macho yangu kabla sijafanya maamuzi magumu.
Mkuu.
Toka! Ah! Ah!
Mbona machoni mwako kuna hofu? Kwema utokako?
Sio kwema. Kasikasi ameshafika huko? Maana nahisi kuna tatizo linamkuta.
Mshauri ameshafika muda mrefu na yumo ndani amelala. Ni jambo kidogo sana kwa Kasikasi, maana mzimu wa babu yake Mzee Mamba na fimbo yake vimekuwa ulinzi kwake, na huyo mjomba wake anachokitafuta atakipata.
Sawa mama, kama Kasikasi humo ndani amelala, acha mimi niende.
Haya mshauri, karibu tunapita.
Haya.
Karibu.
Haya, naenda.
Bado hujamaliza tu?
Ndio namalizia mama.
Ah, sawa.
Hivi mama, ni kweli Kasikasi anaenda kwa mtawala? Mbona kama siamini?
Ni kweli mwanangu. Wewe amini tu. Maana hamna anayejua kesho yake.
Ni kweli mama, nakumbuka uliniambia usimdharau mtu kwa jinsi alivyo.
Mwanangu, maneno ya wakubwa ni dawa. Endelea na kazi zako. Mimi natoka mara moja. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya.
Haya, shuka sasa hivi nikushike niongozane na wewe nikaapishwe mimi na si yeye.
Mwanangu, unakwenda kwa mtawala, naomba usifanye makosa ukaje kuteketeza kijiji chetu kwa magharika makubwa. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Sitokaidi maneno yako kwenye maisha yangu yote.
Ni kweli aliyoyasema mama yako, usije ukawa mbogo ukaharibu kile tulichokipanda kwako.
Bila shaka nitafanya alichokifanya marehemu mzee Mamba kwenye utawala wake.
Haya, muda unazidi kwenda, naomba mfanye hima mwende.
Sawa, twende kijana. Mamba, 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 nimekuita mara tatu kama ilivyo mila ya tambiko lako. Leo tumekuja ili kutimiza ahadi yetu kwako. Nimemleta mjukuu wako na ni chaguo lako na ndo mrithi wa fimbo yako. Sasa naomba unipe ridhaa yako.
Nashukuru kwa kuweza kunipa ridhaa yako. Na hapa juu ya kaburi lako nitaitumikia fimbo yako kama ulivyokuwa wewe mwenyewe. Nitaenzi na kudumisha mila na desturi ya kijiji chetu. Nitawajali wanakijiji wangu na sitokuwa mbaguzi. Naomba unisimamie na unisaidie kila njia ninayoipita, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kusini na kaskazini.
Heshima yako wewe mtawala halali wa kijiji hiki cha Mao. Naomba nisamehe sana, maana nilikuwa sijui nilitendalo. Nilikumbwa na kiza kinene sana machoni mwangu na nimefanya mabaya sana kwako na hata kwa kijiji changu pia. Sistahiki msamaha. Naomba niadhibu mtawala wangu.
Mjomba, mimi najua ulikuwa ni mtu wa madaraka na ndio maana ukaamua kufanya yale yote, ila mimi moyoni mwangu sina kinyongo na wewe, nimekusamehe kabisa na haustahili adhabu, ila ili liwe funzo kwako na kwa wengine pia. Usipende kutumia madaraka vibaya na kujijengea heshima mbaya. Inuka mjomba, inuka, yaliyopita si ndwele, tugange ya mbele.